Yes, baada ya Simba kutambulisha Okejepha, sasa ni zamu ya Yanga. Wao wameweka posti hii kwenye kurasa yao ya Instagram na kusema muda wa watoto umekwisha, ni muda wa wakubwa. Tukutane saa 6 usiku kutambulisha mashine mpya. Na kama unatazama picha hiyo hapo, mchezaji huyo anayekwenda kutambulishwa ndiye aliyekuwa akisaini hapo. Je, kwa haraka haraka unavyotazama hapo ni nani huyo? Hebu dondosha comment yako hapo chini tushare wote. So na kusogezea updates hii saa 6 usiku. Watu wanasema kwamba bwana huyu ni Jean Othos Baleke anatambulishwa leo saa 6 usiku rasmi. Ni mtazamo tu wa baadhi ya watu wakiwa wanapita kwenye comment ya posti hiyo na kudai kwamba ni Baleke bwana. Lakini ukiachia mbali hii, kuna watu wengine wanasema usajili ukiendelea bwana, Gamondi amekuwa ni master mzuri wa pichi kucontrol wachezaji na kucheza vizuri, lakini ukiachilia mbali swala hilo, pia kwenye kusajili yuko vizuri, na kama unavyotazama hapo anaandaa ripoti bwana ya kushusha vyuma. Lakini watu wamekuja kwenye comment ya posti ile na kusema kwamba huyu anayekwenda kutambulishwa ni mwana wa mfalme Prince Dube. Sasa tunashindwa kuelewa ni nani anatambulishwa leo saa 6 usiku na Yanga. Je, kwa maoni yako wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye anakwenda kushushwa leo majira ya saa 6 usiku kama Yanga walivyotangaza kwenye peji yao? Hebu nikukumbushe tu kabla ya kumjua mchezaji huyu, ili uweze kumfahamu, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Utakwenda kupata updates zote kwa wakati. Mchezaji atakapotambulishwa tu itakusogezea ripoti yote ya mchezaji, anatokea wapi na anacheza katika nafasi gani. So wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na taarifa zote za usajili. Endelea kusalia kwenye chaneli yako pendwa kwa updates zaidi. Tukutane saa 6 usiku kuweza kufahamu ni mchezaji gani anayeshushwa leo na Yanga kama walivyotoa taarifa yake. Endelea kusalia hapa kwa taarifa zaidi.